Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye News Time TV pamoja na Kenya Daily Report, na ninapokuja hewani moja kwa moja niko maeneo ya Githurai 45 na hali ya usalama hapa si nzuri kabisa, ndiposa nimeweza kujistiri angalau haya maeneo ya msitu msitu kidogo tu niweze kukufanyia taarifa hii, sababu tumeona kuwa kuna vijana ambao wamezua rabsha pale, na vile vile watu wanapoteza simu zao, wanapoteza mali zao kupitia haya maandamano ambayo yanafanyika hapa hivi Githurai. Na tumeona pia waandamanaji wameweza kufunga barabara na vile vile wamekuwa wakirushiana mawe na polisi, na ni hali ambayo imezua taharuki kabisa. Na sasa hivi tumepata taarifa kuwa serikali imeweza kuamrisha CA ama Communication Authority kuweza kuamrisha TV zote au runinga zote hapa nchini kukoma kupeperusha matangazo haya ya maandamano. Na kumbuka kuwa ambaye anaongoza CA ama Communication Authority ni Ezra Chiloba ambaye kwa muda uliopita aliweza kuhudumu pale katika IEBC. Yeye ndiyo kiongozi ambaye ana run ile idara ya Communication Authority. So wameweza kutoa amri televisheni zote ama runinga zote zisitishe kuonyesha haya maandamano. Na mpenzi mtazamaji, nadhani runinga za kitaifa zikiweza kusitisha haya maandamano, Wakenya wana wasiwasi sana kuwa hawataweza kuona ni nini ambacho kinaendelea. Na tumeona kuwa baadhi ya runinga zimeweza kufuata hiyo amri, ijapokuwa tumeweza kuona runinga moja ya KTN ikisema kuwa wanajaribu kwanza kuongea na mawakili wao ili waweze kuwapatia mwelekeo, ndiposa waone kama kweli wataweza kusitisha kupeperusha habari zile ama habari hizi ambazo zinaendelea za maandamano. Kwa sasa hivi watu ambao wako hewani sasa hivi ni wale wa digital media, ndio sasa hivi wananchi wa Kenya wanawategemea kupata habari kamili ambazo zinaendelea humu nchini. Tumeona kuwa kumekuwa na machafuko katika kaunti tofauti hapa nchini Kenya. Tumeona kuwa Mombasa pia kuna hali hiyo hiyo ya maandamano. Tumeona kuwa pia kule Nyahururu kumekuwa na hali hiyo hiyo, kule Nakuru hali pia si nzuri kabisa. So haya maandamano ni maandamano ambayo yameshuhudiwa nchi nzima. Tumeona viongozi tofauti wameweza kujitoa kuweza kusimama na hawa vijana wa Gen Z. Hapo awali tumeweza kuona kiongozi wa upinzani ama opposition leaders Kalonzo Musyoka pamoja na Eugene Wamalwa na viongozi wengine wakiongoza hawa vijana kule Nairobi katika kuadhimisha hii siku ya kumbukumbu ya Gen Z ambao waliuliwa mwaka uliopita. So tunazidi kufuatilia taarifa hii tuone kuwa kweli runinga zote za kitaifa ziweza kutii hiyo amri ambayo imetolewa na CA kuwa waweze kuzimisha matangazo ya haya maandamano, sababu tunavyozidi kuangalia sasa hivi hali si nzuri kabisa. Ndiposa niko hapa hivi nimeweza kujificha kidogo, sababu hali ni mbaya kule kwenye barabara, ili niweze kukupasha habari hizi. So tunazidi kuzifuatilia kwa kina kirefu sana, tutakuwa tunazidi kukujuza, sababu Wakenya wengi sasa hivi wako na wasiwasi sana, mbona serikali imeamua kuweza kusitisha matangazo ya moja kwa moja ama live coverage ya haya maandamano. Hiyo ni hali ambayo inaonyesha kuwa tunarudi katika ule utawala wa zamani, na sidhani kama nchi hii ya Kenya tulishatoka kule. So kujaribu kurudisha ule utawala wa zamani, kuweza kuzuia runinga kuweza kuwa na independence yao ya kutangaza hizi taarifa, nadhani inahujumu ile freedom ya watu wa media na freedom ya watu kuweza kujieleza vizuri, sababu wakisema kuwa runinga ziweze kufungwa, kuna ule mtu ambaye anafaa kupata taarifa, anaona anakuwa ananyimwa ule uhuru wako kuweza kujulishwa ni nini ambacho kinaendelea humu nchini. Kwa hivyo tuna Wakenya wengi tumeona kwenye mtandao wameweza kughadhabishwa na hatua hiyo ya serikali kuweza kuamrisha vyombo vya habari viweze kukoma ama kusita kupeperusha matangazo haya ya moja kwa moja. Labda naona hii ni labda serikali inahisi kuwa haya matangazo yakizidi kupeperushwa moja kwa moja, labda yanapea hawa vijana motisha na morale ya kuweza kuingia hasa hapa Nairobi kuingia kwenye CBD. Na tumeona kuwa pia magari yanaweza mengi yameweza kuzuiliwa kuweza kuingia maeneo ya CBD, na pia watu wameweza kuzuiliwa kuweza kuingia maeneo ya Parliament. So labda serikali inahisi tu labda wakiweza kuzuia hizi vyombo vya habari kuweza kupeperusha matangazo haya moja kwa moja, huenda wakapoesha ule moto wa Gen Z, sababu hawa vijana wanavyozidi kuangalia kwenye mtandao mambo yanavyozidi kuchemka, wanapata nguvu zaidi. Na tunapoongea sasa hivi vijana takriban zaidi ya 200 wameweza kupita hapa Githurai wakisema kuwa wanaelekea Nairobi CBD kujiunga na wenzao, na nadhani kuwa kama hii hali itaendelea hivi, labda kufikia jioni mambo yatakuwa yamebadilika kwa kiwango kibaya zaidi. So tutazidi kufuatilia taarifa hizi kwa kina ili uweze kujua ni nini kinaendelea humu nchini, haswa haya maeneo ya Nairobi. So kuna baadhi ya picha ambazo tumeweza kuzichukua hapa maeneo ya Githurai, tutakuwa tunakuwekea uweze kuangalia hali iko vipi haya maeneo ya Githurai ama along Thika Road heading to town. Mbaya sana.
Matawi yangu inaisha.
Kaa mbaya mbaya.
Nasikia shati. Shida yetu ni tumevaa uniform. Hizi bagi zetu. Uniform.